Al Kheri Online TV.
Hawa tunaowaona hapa ndio wageni wetu ambao wamefika leo hii katika event yetu ya kuichangia ama kuisaidia nguvu Husnu Muslimat katika kuweza kuyafikisha majukumu yake. Wamehudhuria watu wa taasisi za aina tofauti tofauti na madrasa mbalimbali, lakini pia hata wapita njia wamevutiwa na tukio hili baada ya kusikia sisi tupo hapa, nao wakaingia. Lakini wengine waliovutiwa pia ni pamoja na watu waliokuwa hapo majumbani, wamefika hapa wamama na watoto wao na wajukuu zao na marafiki zao. Leo baada ya kununua hizi biashara kuna kitu special ambacho tumekiandaa kwa ajili ya kuipendezesha shughuli yetu, lakini pia kwa ajili ya kuleta umoja na mshirikiano katika shughuli yetu. Husnu Muslimat kama ilivyo ni kwamba inapenda kujumuisha watu wengine, inapenda kujumuisha watu wengine kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumeandaa kitu kinachoitwa mdeli wa kahawa. Baada mtu kununua pale na kula kafurahi, kisha huingia hapa katika mdeli wa kahawa, huingia kwa familia ama mtu huchagua weye na weye na weye, naomba tuingie tunywe kahawa pamoja. Wanakunywa kahawa pamoja na wanabadilishana mawazo kama tunavyoona. Inapendeza kwa kweli, hata mimi mwenyewe najisikia raha. Baada ya kubadilishana mawazo, wakitoka hapa anasaini kitabu yule ambaye mkubwa katika kikundi hiki, yule ambaye amejitolea na wenziwe, au kama watakuwa wote wanasaini kitabu cha kujoin nasi wana Husnu Muslimat. Kwa kweli tunasema hivi, Mwenyezi Mungu Bwana anasema wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni wote katika kamba ya Mwenyezi Mungu wala msifarikiane. Tumeona kitu katika kushikamana. Leo hii tuko hapa mataasisi tofauti tofauti, tupo taasisi tofauti tofauti, makabila tofauti, rangi tofauti, tuna raha, tuna furaha. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Na wataawanu ala albirri wattaqwa, shikamaneni wote katika wema na ucha Mungu. Subhanallah, ni raha ambayo siwezi kuisimulia kama unavyoiona wewe mwenyewe. Hii ni familia ambayo imeamua kuja kuungana nasi kwa kuchangia mfuko huu wa kuwasaidia mayatima na wajane, lakini pia kuwasaidia watu wasiojiweza. Tumekaa pamoja, wamekaa pamoja, wanapata chai nzito ya maziwa, wanapata kahawa na vitu vingine kama unavyoviona. Asante ndugu mtangazaji.
Unaangalia Al Kheri Online TV.